Pengine umezionaje dakika 90 katika mchezo huu dhidi ya Tanzania Prisons ambao mmepoteza kwa bao 3-2?
La kwanza ni kumshukuru Mungu kwamba gemu imekwisha salama, hilo ndio la kwanza. Lakini dakika 90 zilikuwa sio nzuri kwetu kwa sababu tumepoteza mchezo, tumepoteza dakika za mwisho. Na kikubwa zaidi tunaweza kuwapongeza wapinzani kwamba wamepata alama tatu. Hicho ndio kikubwa zaidi. Tunakubali wakati mwingine kwenye mpira nyakati kama hizi huwa zinatokea. Kwa hiyo kwetu sisi nafikiri tunakwenda tena kwenye viwanja vyetu tuende tuone namna gani tunaweza kufanya marekebisho ya namna tuweze kuokoa timu yetu tuendelee mbele.
Unafikiri timu yenu leo mmezidiwa wapi kwenye vipindi vyote vya mchezo wa leo?
Nafikiri kama kipindi cha kwanza sisi ndio tulikuwa tumetawala mchezo kwa asilimia 90 karibia. Lakini nafikiri tumetengeneza nafasi nyingi pale. Umakini wa wachezaji wetu wanakuwepo eneo sahihi kwa wakati sahihi, lakini mtu anashindwa kuchagua kitendo sahihi cha kukamilisha kwamba hapa nifunge goli. Sasa hilo ni swala la mchezaji mwenyewe. Sawa, kwa sababu ukiangalia hata nyinyi mlikuwa mnaona kwa macho kwamba nafasi tumetengeneza, tumekuja pale tumefanya kosa moja, wametuadhibu. Dakika 45 zimekatika, tuko nyuma kwa goli moja. Tumerudi, tumeequalize. Tumeongeza goli la pili. Tumekwenda tena wamesawazisha, imekuwa 2-2. Mwishoni hapa tumefungwa goli la tatu. Kwa hiyo tuseme kwamba wakati mwingine lazima ukubaliane, ndio football inavyotakiwa kuwa, ndio football ilivyo. Wakati mwingine inaumiza, lakini hakuna jinsi ya kufanya. Tunakubaliana matokeo yao, tunawapongeza wapinzani wetu, wamechukua alama tatu.
Kocha, ukiangalia magoli ambayo mmefungwa kipindi cha kwanza, mmefungwa kwenye dakika 45 za nyongeza, na kipindi cha pili mmeruhusu goli dakika za nyongeza. Pengine mlikuwa mna relax mkifikiri kwamba pengine tayari mchezo mmekwenda kukamata.
Kwenye mpira ukiona mtu anapoteza kwenye dakika hizo, na ndio dakika mbaya kwenye mpira, dakika za mwisho huwa ni mbaya, watu wanapoteza umakini. Umakini tu anajua kwamba hivi mpira bado huu unatoka nje, kumbe mpira hujatoka, watu wameweka effort wamefunga. Kwa hiyo tumepoteza umakini tu, sio kitu kingine, umakini tu.
Watu wanaweza kuwa na maswali. Kuna wachezaji wengine kwa asilimia mnaweza mkatoa asilimia ngapi kwa upande wa wachezaji wenu?
Nafikiri tunaweza kutoa asilimia 50.
Bora bwana.
Niseme hivyo kwa sababu tuliingia yani kama kuheshimu sana, hatukutaka kurupuka na mechi yenyewe mchana. Lakini Pamba kuna muda walikuwa juu yetu kipindi cha kwanza kuna muda, lakini si bahati nzuri nani kosa ambalo lilifanya nafikiri kwa penalty tukapata goli. Sawa, kipindi cha pili kimeenda hivyo, bado wakaendelea kutupush wakapata goli, baadaye wakafunga tena goli la kushtukiza. Ni vile vile makosa ambayo wale kila siku tunayafanya ya kujisahau, muda mwingine umakini unapotea, wakapata goli mbili, waka goli mbili. Okay, tukajaribu kupush, tukafanya sub moja, tukajaribu kupush, tukapata na sisi goli la kusawazisha. Hatimaye mwishoni tukafanya tena sub zingine ambao aliingia Oscar, Marco na Mtumbuka kidogo akawa yani tulisahau sasa, tukasema kama tunapoteza tupoteza ili tupush, na imetusaidia tumepush, tumepata goli la tatu mwishoni. So niwashukuru kwanza wachezaji wangu au wachezaji wetu wamepush vya kutosha, kwa credit iende kwao. Tuko bado hatuko sehemu nzuri, lakini hizi point hizi zitatusaidia kwa sababu tofauti sasa hivi na mtu ambaye unamfuata ni point chache. Mechi inayofuata hiyo sijui watatoka matokeo gani, lakini sio vizuri kumwombea mwenzio, lakini ikifika kipindi hiki unakuwa unatamani timu ambayo unashindana nao ifanye nini, ipoteze, kwa hiyo ili nasi tupate nafuu. Bado tuna mechi zipo, tunajitahidi kupush ili tuweze kutoka huku chini.
Sajigwa, kipindi cha kwanza mmefunga dakika za nyongeza, cha pili tena dakika za nyongeza. Ni ile kauli haijaisha mpaka ishe?
Ndo maneno yetu ambayo tuna hata tukiongea vyumbani naambia mpira unaishaga dakika 90 hadi refa amemaliza ndio matokeo yanakuwa ya kuconfirm, lakini kama bado tunaendelea kucheza kuna dakika ambazo zipo tunatakiwa tuendelee bado kupush. Simuona kama vile bado tuko naendelea kwa push wachezaji kuwakumbusha, imetokea hivyo. Kwa mpira ni dakika 90 hadi iishe, refa akipiliza PA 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 kumaliza mpira tunakuwa matokeo yameshakuwa yametokea. Kwa hiyo bado nasema hivi, tuwapongeze wachezaji wetu kwa nguvu walioweka na wamepata matokeo.
Nafasi ya 15 bado, pengine bado tutegemee Tanzania Prisons kutoka kwenye nafasi ambayo mpaka sasa mpo kwa aina matokeo ambayo mmekuwa.
Nimesitoka kusema hapa hesabu bado inasema hivyo. Kwa hadi pale ambapo hesabu zitakataa tutakiri, tutasema bado tumeshindwa, lakini bado sasa hizi tuna nafasi bado kucheza playoff kwa nani zipo, bado tuna nafasi ya kutoka playoff ukiangalia hesabu zilivyo na wenzetu, kwa sababu na wenzetu nao wanacheza. Kwa Kwa hiyo mwingine akidondosha unafuu unapata. Kwa hiyo nafasi sio nzuri, lakini ambacho tokea mwanzo nasema na wachezaji wetu nawaambia tunatakiwa tuendelee kufanya kazi kwa bidii, kupush ili tutoke huko chini.
Kocha, kila la heri.
Asante.